Hajazungumzia mpira, amekejeli viongozi wa Yanga. Ndio nilikuwa nasema ile haikuwa sahihi, na nikawa nasema kwamba natamani sana nimpate kiongozi mkuu wa Yanga ambaye ni rais Hersi Said na viongozi wengine, kamati ya utendaji, wadhamini, kwamba wamevunjiwa haki zao. Kuna kashfa zimetokea pale, kuna matusi ambayo sisi tunasema ni kashfa na inakiuka sheria ya kulinda haki na hadhi za watu. Tunasema kuna haki ya kulinda utu wa mtu, kuna haki ya kulinda heshima ya mtu. Sasa aliyoyazungumza haihusiani tena na mpira. Kwa mfano alisema waache mambo yao ya kitotototo, waache mambo yao ya kijingajinga, wakacheze sinema zao. Sasa maneno kama hayo ni kashfa dhidi ya mtu, kwa sababu mpira hauchezwi kitotototo wala kijingajinga. Yeye angezungumzia mpira kama mpira. Hilo ndio nililosema. Kiongozi wa wanachama wa Yanga leo nilihudhuria mkutano wao hapo, wanasupport kila kitu kuhusu Yanga, uongozi wao, lakini kiongozi wao amedhalilishwa, na hilo ndio la kwenda mahakamani,
Kumpeleka Rais Karia.
hilo ndio la kumshtaki Rais Karia, hilo ndio la kumpa. Mimi hapa nazungumza ni kama notice. Kwa mfano nikipewa hiyo kazi, nampa kwanza notice, nampa hati ya madai, nampa demand letter, namwambia bwana, kuna kashfa, umemkashifu huyu, umemtukana, umemdhalilisha kiongozi mkubwa wa Yanga, kiongozi ambaye vile vile anaongoza sasa hivi vilabu vya Afrika, ana hadhi yake, lakini vile vile ana biashara zake, ana hadhi yake ya kifamilia katika jamii. Nikipima thamani, nikipewa hiyo mimi namwakilisha kumshtaki yeye, nikipima thamani ya rais wa Yanga, viongozi wenzio kwenye kamati ile ya utendaji, bodi ya wadhamini na mtazamo wa klabu ya Yanga yenyewe, naweza nikathamanisha kwamba hapo fidia inaweza ikafika bilioni 25. Hiyo ni kwa haraka tu. Ambie unatakiwa ulipe bilioni 25.